Hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Satola, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua.
Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bwana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV, karibu tena kwenye kituo chako bora kabisa ambacho unajipatia taarifa nyingi za kimichezo ambazo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Upo nami Hussein Hamisi Ushanga kukujuza, kukuhabarisha habari zote ambazo zinahusiana na michezo. Na usisahau tu kusubscribe kwa channel yetu, subscribe, andika Ushanga TV, subscribe, comment, ushare na ulike kutoka kwa jambo la maana kabisa, ambapo tukiziweka tu taarifa zetu mtandaoni, watu ukiupload mtandaoni, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata na kuwa mtu wa kwanza kuangalia na kupata taarifa zetu mapema kabisa. Lakini usisahau tena kunifuatilia kwa mitandao yangu ya kijamii. Mitandao yangu ya kijamii yote natumia Hussein Ushanga 28, unapata kiuzuri kabisa huko. Andika Instagram, kanifollow, Facebook na TikTok kiuzuri kabisa. Hussein Ushanga 28 unapata kiuzuri kabisa. Bwana leo hii hapa nipo kukujulisha kuwa kulikuwa kuna tetesi nyingi sana za usajili kuhusiana na mchezaji ambaye ni si mwingine ni Mohamed Doumbia, lakini masaa machache kutoka sasa ametambulishwa na Yanga Africans. Huyu bwana Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye ni Ivory Coast, ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza kukufa vitu vingi akiwa uwanjani, kwa sababu anakufa kucheza kama namba 8, anakufa kucheza kama namba 10. Kwa hiyo ana vitu vingi sana akiwa uwanjani anakuonyesha. Naweza nikasema mimi kwa Yanga katika usajili waliofanya usajili mzuri msimu huu, naweza nikasema Mohamed Doumbia Yanga wamelamba dume sana, kwa sababu Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye ni mzuri, anakupa vitu vingi, anakuofa vitu vingi uwanjani. Yaani kila kitu unachokihitaji kwa mchezaji yeye anacho. Kwa hiyo Yanga msimu huu wamepata mchezaji mzuri sana ambaye anaweza akawafaa kuelekea msimu ujao, msimu wa 2025 kwa 2026. Kwa sababu gani? Wana wachezaji ambao wamesajiliwa, wachezaji ambao wana quality kubwa na wachezaji ambao wana vitu vingi ambavyo na wachezaji ambao wanakuwa wana uchu wa mafanikio. Kwa sababu ukiangalia Mohamed Doumbia ni Ivory Coast, ukiangalia kina Stephane Aziz Ki wanavyotajwa Tanzania wana majina makubwa, ukiangalia kina Yokwasi, akiangalia kina Pacome Zouzoua. Kwa hiyo naye anapata uchu wa kupambana na kuipambania nembo ya Yanga ili na yeye kutajwa kama walivyotajwa wengine, kwa sababu na tunajua Ivory Coast wengi wakija Tanzania wanakuja kuonyesha kiwango kizuri na kiwango kikubwa sana. Kwa sababu gani? Wanajituma na kutaka mafanikio makubwa zaidi mbele yao. Kwa sababu ukiangalia tena wachezaji wale ambao wako Singida Black Star kama Emmanuel Keyekeh Athabada walikuja kuonyesha kiwango kikubwa sana wakiwa na Singida Black Star. Kwa sababu nini? Kwa sababu wana spirit ya kupambana na wanataka jina lao, wanataka majina yao yapande juu kabisa. Kwa hiyo Mohamed Doumbia ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji hatari ambao Yanga wamefanikiwa kunasa saini yake leo na ni mwananchi kuanzia leo. Ingawa alikuja tangu bado ligi inaendelea, Young Africans wakiwa naye kwenye mazoezi wapi, lakini leo ndio amefanikiwa kumtambulisha. Kwa kuanzia leo hii ni mchezaji wa Yanga Sport Club, kwa atatumikia Yanga kuendelea mpaka sasa hivi. Lakini usisahau tu kuni follow kwenye mitandao ya kijamii, natumia kama Hussein Ushanga 28. Unanipata kiuzuri kabisa Instagram, Facebook na TikTok. Andika tu Hussein Ushanga 28. Na kule YouTube Ushanga TV, ka subscribe, comment na ushare na ulike, utakuwa jambo la maana kabisa mtazamaji wetu.